Kwa sababu kama mlijenga jengo moja likakamilika na sasa mmeanza jengo la pili na kuna mchango wa waziri mkuu milioni 5. Sitaki kuteremka kwenda kwenye hilo jengo, lakini inawezekana kuna kambinu ka aina fulani. Hilo jengo lina thamani gani? Nani msimamizi wa jengo? Twende tunaulizana hapa hapa. Mwenyekiti, hilo jengo lina thamani gani? Kwenye thamani ya jengo hutaki kusema wewe mwenyekiti. Haya, lina thamani gani jengo?
Thamani ya jengo kutoka lililoisha hadi sasa hatua iliyopo tumetumia karibu ya milioni 60.
Milioni 60 jengo moja.
Hapana, kuanzia jengo ambalo tulimeisha na hatua tuliyopo jengo kubwa ambaye tulionalo.
Lina square mita ngapi?
Square ya mita nadhani bado sijaiweka kichwani, ni fundi anaitambua. Ramani anayo fundi.
Mbunge ulitoa shilingi ngapi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, nimekuwa nikitoa awamu kwa awamu kwa ajili ya kuwalipa mafundi na kununua vifaa.
Ndio maana nauliza umetoa ngapi?
Jumla mpaka sasa zilizotoka kwenye mfuko wa jimbo pamoja na mimi mwenyewe zinafikia kama milioni 27.
Kwa hiyo wewe umetoa milioni 27.
Ndio.
Hawa wakatoa milioni 60. Alafu waziri mkuu akatoa milioni 5.
Hapana.
Ni jumla milioni 27 ni za mbunge. Zingine mkachangia hizo zilizobaki. Alafu na waziri mkuu akaongeza milioni 5. Jengo haliishi. Jengo ni kubwa sana kuliko huu msikiti.
Jengo ni kubwa, lina jumla ya vyumba karibia vya kulazwa karibia vyumba 6, na pamoja na vyoo na sehemu nyingine ambayo ya kupumzikia wagonjwa. Jengo lililoishia ni kubwa na lipo pale. Kilichobaki ni rangi peke yake.
Labda niwaulize ndugu zangu, hilo jengo linastahili milioni 60? Hilo jengo milioni 60 zinastahili? Kuna injinia hapa, mkuu wa wilaya yuko wapi? Jengo ndio lile kule au ndio lile kule? Lile la mgongo wa tembo. Ndio milioni 60 zimelala pale? Haiwezekani. Milioni 60 jengo moja pamoja na msingi? Hapana. Waziri wa TAMISEMI njoo hapa. Lile jengo, nisikilize waziri, utume wataalamu wako wa Wizara ya Afya wakalicheki lile jengo, kwa sababu tumejenga vituo vya afya vinagharimu milioni 400 na kuna nyumba nyingi. Jana nimefungua jengo pale Masasi Mbonde, kituo cha afya Mbonde kimegharimu hazikuzidi milioni 500, lakini mpaka kina vifaa mle ndani vya kufanizia operation. Sasa kama hapa milioni 60, kwa hiyo tukijenga majengo 6 kama haya, maana yake ni milioni 360 na rangi haijapakwa. Tuma wataalamu waje wachunguze, waangalie kwanza hizo fedha, na kama kuna watu walihusika kula washikwe, washughulikie, wakajibu. Ni lazima tujue thamani ya fedha za Watanzania walizochanga. Utakapoangalia thamani ya hapo ya hiyo jengo na fedha walizojenga, hayo majengo mengine utume wataalamu wako waje wasimamie. Umenielewa? Na tutatoa shilingi milioni 100.
Lakini wale waliokula hiyo hela na wao waliwe, wakaliwe mahakamani. Kwa hiyo tuma wataalamu wako wakasimamie, na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya mfuatilie hiyo, mkaangalie BQ zake, mkaangalie value for money za wananchi hawa ambao wamejitolea, wanataka hospitali, wanataka dispensary, wanataka kituo cha afya. Hizo milioni 100 ukishazileta waletewe madawa, kwa sababu sasa hivi wameshafikia hapo. Milioni 100 zikiletwa yatajengwa majengo mengine mengi. Huwezi ukajenga milioni 60 jengo hilo, haiwezekani. Hata kama lingekuwa linajengwa na mashetani, haiwezekani likawa hivyo. Namtumbo oye! Ndugu zangu, swala la maji nimelizungumza. Waziri wa maji yuko hapa, tunalishughulikia, lakini tumetoa changamoto moja kubwa. Kama mna maeneo ya kulima majaruba, maana yake majaruba yale yanapata maji. Ina maana kuna maji yanateremka kwenda kwenye majaruba. Ni lazima sasa tuanze kujenga mkakati mpya wa kutengeneza mabwawa. Nchi ya China imeendelea kwa kuwa na mabwawa kila mahali. Badala ya kuyaachia maji yaende yakapotee, ni lazima sasa tuwe tunachimba mabwawa, na kuchimba bwawa ni rahisi. Ni bahati mbaya hamkutumia hiyo nafasi ya wajenzi wa barabara hii. Mngewatumia vizuri, mkaweka hata mafuta tu hapa, mngekuwa na bwawa, mngefunga mota, umeme ukija mnapata maji. Lakini hili mtuachie nalo tuendelee kulishughulikia. Swala lingine ni swala la umeme. Umeme nao utapelekwa kwenye maeneo yote na waziri wa nishati yuko hapa. Kwa hiyo mengine, ndugu zangu, tulianza na haya makubwa, mengine tutayamaliza polepole. Swala la shamba, kuchukua hifadhi ya wanyama ili mkalime, lazima niwe mkweli hapa. Lazima niwe mkweli. Nisipokuwa mkweli nitakuwa mnafiki, na unafiki ni dhambi. Tanzania nzima tangu enzi za baba wa taifa kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya uvuvi ambao ni ziwani na mtoni, na kwa ajili ya wakulima kufanya kazi. Maeneo haya yamekuwepo tangu enzi za ukoloni. Maeneo haya yana faida zake. Unapokuwa na wanyama, maana yake watu watakuja kutalii, kuangalia mbuga zetu. Wale ambao wanyama wao waliwamaliza, wakishakuja huku wanaachia pesa. Ukiwa na mbuga hii ya Selous, kwa sababu sasa hivi kuna barabara, watalii wataanza kuongezeka. Utajenga gesti, watalala. Utalima tikiti maji, watakuja kula. Utalima mihindi, watakuja kula. Na ndiyo maana sisi kama taifa ni lazima hifadhi za wanyama tuzilinde. Tusipozilinda, watoto na wijukuu watakao kuja watakuwa wanaona tembo kwenye picha tu, watakuwa wanamuona chui kwenye picha tu, watamuona swara kwenye picha tu. Tutaanza na sisi kwenda kwenye nchi nyingine kutalii, tukalipe pesa. Utalii huu unaleta pesa ambazo zinatusaidia kutengeneza barabara. Sasa hatuwezi mbuga zote za nchi hii tukazimaliza kwa sababu ya kulima. Kupanga ni kuchagua. Na ndio maana nimewaeleza wenzangu kule, nimewakuta wako katikati ya pori ya Selous. Wanasema mazao yetu yanaliwa na tembo. Nikawaambia ninyi ndio mmewachokoza tembo, kwa sababu hizi vilikuwa vituo vya wanyamapori. Wale wafanyakazi wakaanza kuzaa, wakaleta ndugu zao, mwisho wakaanza kulima mahindi, baadaye wanalima nini? Ile ni eneo la tembo. Tembo akipita pale atakula tu, kwa sababu ndio eneo lake. Kwa hiyo saa nyingine tunawachokoza tembo, na tembo hawawezi wakaja kwangu kulalamika kwa sababu hawazungumzi. Wao wanafanya vitendo kwa kula mazao yenu. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo hilo eneo ambalo lipo kwa ajili ya hifadhi, mimi siwezi nikaliachia. Nawaachia halmashauri ya wilaya, mkoa, mbunge, Mtajadili wenyewe. Mtakalolikubalia mtalipeleka kwa waziri wa maliasili na utalii. Akilileta kwangu, jinsi mtakavyokuwa mmeamua ndipo nitawasikiliza. Lakini kwa sasa hivi siwezi nikaingilia mchakato. Hili lazima niwaeleze ukweli, kwa sababu ikiwa kila mmoja ataomba poli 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 poli, hili mtalimaliza. Mtaungana kule nyumba zote mpaka lile poli. Sasa tembo watakaa wapi? Nyani watakaa wapi? Sungura watakaa wapi? Mbweha watakaa wapi? Simba watakaa wapi? Kwa hiyo ni lazima tujifunze matumizi bora ya ardhi. Ardhi ni mali kama zilivyo mali nyingine. Sisi binadamu tusijipendelee tukasahau viumbe vingine vilivyoletwa na Mungu. Lakini natambua pia kwamba binadamu wana wajibu wa kupata maeneo ya kulima ya kutosha. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Ninyi kaeni, mtakalokuwa mmekubaliana hilo na mimi nitalichukua. Lakini kwa kusema tu hapa hili nalikata, hapana, sitafanya hivyo. Ninajua ndio maana hata hospitali imesogezwa huko ili kusudi muwe mnasogea sogea kwenye poli na kuendelea. Hilo nafahamu. Kwa hiyo ni lazima tupange mikakati ya kuhifadhi maeneo yetu ili wanyama hawa tuwalinde. Na saa nyingine sisi wanasiasa ndio wabaya. Tunapoomba kura tutasema mkinichagua mimi lile poli nitawaachia. Hapana.